Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida, tunaendelea kuletea mfululizo wa mambo na matukio mbalimbali katika bara letu pendwa la Afrika. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini kuna mambo zamani ulikuwa unaona ya ajabu sana, ama jamii yako ilikuwa inayaona mambo hayo ni ya ajabu na hayafai, na yamkini muda huu ninavyozungumza na wewe mwana AfrikaSihami, mambo haya unayaona ya kawaida. Hebu nikuulize, wakati uko mdogo ni watu wangapi uliwahi kuwashuhudia wakiwa na mimba kabla hawajaolewa? Yaani wakiwa na ujauzito kabla hawajaolewa, yaani unamuona dada fulani yule kapata ujauzito mtaani kwako. Au mtaani kwako ni lini wakati uko mdogo uliwahi kuthibitishwa kwa kuoneshwa yule fulani ni shoga au yule fulani pale ni msagaji? Na natumai ama naamini ulivyokuwa mdogo mambo haya ulikuwa unayasikia tu kwamba kuna mashoga na kuna wasagaji, na labda unasikia tu kuna msichana fulani mtaani ambaye amepewa ujauzito, na ilipokuwa tukio hilo linatokea mtaani, basi msichana huyu atakimbizwa katika eneo hilo, ataondolewa mara moja na kupelekwa eneo jingine la mbali kabisa, kwa sababu mambo haya yote niliyozungumzia zamani yalikuwa yanaonekana ni fedheha na yanaonekana ni kupotoka kwa maadili kwa kiasi kikubwa sana. Ni mambo ambayo kwamba hata wazazi walikuwa hawawezi kuyazungumzia na hawawezi kuyaona, yani sio tu hawawezi kuyaona, ni mambo ambayo kwamba yalikuwa hayaonekani na hayajazoeleka na ni mambo ya ajabu na ni kupotoka kwa maadili kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa nini leo hii hivi vitu ndo tunaviglorify, tunaviona ni vitu vya, tunaviona vitu vya kawaida? Kwa nini leo hii msichana ama mwanamke anapotokea akapata ujauzito ama akapata mimba kabla ya ndoa au kabla hajaolewa, inakuwa ni anaweza akaamua akaenda hata photoshoot kupiga picha tumbo lake na akaliposti likaonekana. Unaona? Na kwa nini sasa hivi mashoga wamekuwa ni watu wa kawaida tu kwenye jamii zetu? Tunawaona yule fulani ni shoga, wanajiposti kwenye mitandao ya kijamii. Yaani si jambo tena la ajabu. Nikupe tu taarifa hii, inaitwa normalization. Wanajaribu kutunormalize, wanajaribu kumarinate haya mambo tuyaone ya kawaida ili tuyazoee. Mashoga wanapewa nafasi muhimu sasa hivi kwenye serikali mbalimbali duniani. Huko tunaona huko Ulaya, tunaona pamoja na Marekani, tunaona mashoga wanaingizwa kwa lazima katika michezo tunayoipenda kama mpira wa miguu, kama filamu, kwenye filamu na kwenye sehemu tofauti tofauti. Tunaona mashoga wanakuwa promoted kufanya mambo ambayo kwamba ni makubwa ili tuwe inspired na watoto wetu wawe inspired nao. Mashoga wanakuwa superheroes. Tunaona mashoga wana accomplish mambo makubwa, kwenda mwezini, sijui wanafanya mambo fulani makubwa ambayo kwamba si ya kawaida, ambayo kwamba zamani labda yangefanywa na watu fulani tungeyaona ni mambo ya msingi sana na tungewaiga. Kwa hiyo sasa hivi zile nafasi wao ndo wanapewa ili wakiyafanya yale mambo na wakiweza kuyakamilisha kwa kiwango kinachotakiwa, ili watu wa kawaida ambao kama sio mashoga ama watoto waone kumbe mpaka mashoga wanaweza, na wao wawe inspired wafanye vile vitu. Normalization hiyo katika mambo mengi sana. Tumekuwa brainwashed, tumekuwa programmed kuona kwamba msichana kupata ujauzito kabla hajaolewa si kitu cha kawaida tu, anaweza akajiamulia mwenyewe. Tumefundishwa kuwa kunormalize, kuona vitu vya kawaida kwamba mtoto sasa hivi anaweza kumjibu mzazi wake vile anavyojisikia, anaweza kafanya vile anavyotaka. Dar es Salaam hapo tunaona sasa hivi kuna vijana wanavaa hereni wazi wazi, mambo ambayo kama miaka 30 20 nyuma hayakuwepo. Tunaona watoto wa kiume wanasuka, tunaona vitu vingi sana ambavyo kama havikuwa vya kawaida sasa hivi vimekuwa vya kawaida. Hii ni normalization na ni mpango mkakati ambao kwamba unakwenda kutimia na utatimia kama tutaendelea kulala, hatutokuwa macho kwa hizi developments zinazoendelea kutokea kila siku. Haya mambo wanayapitisha kupitia music, hawa wote kina Diamond Platnumz, kina nani, wasanii wote wakubwa, video zao zina uchi, zina utupu. Wasanii wa Ulaya kupitia YouTube, kupitia mitandao ya kijamii, hivi vitu tunaviona kila siku kila siku kila siku, vinakuwa vitu vya kawaida. Na hata mtu katika jamii yako akikifanya unakiona cha kawaida, na ikitokea mtu yoyote anavipinga vile vitu au anavikataa, na anakuwa mshamba, anakuwa amepitwa na wakati. Si unaona eh? Kwa hiyo Na vina madhara makubwa sana, vina madhara mengi sana. Tutatafuta siku nyingine kuja kuzungumzia kwa undani madhara yake ni yapi kwenye jamii tunayoishi, na moja kati ya madhara yake ni kuwa na jamii ya watu legelege, ama kuwa na jamii ya watu ambao kwamba hawana misimamo kwenye kufanya maamuzi, na ni kuwa na jamii ya watu ambao kwamba tuchukulie kwa wanaume ambao kwamba wanaume sio, yani ajenda kubwa kwenye big picture ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lakini utapunguzaje idadi ya watu duniani? Ni kufanya jitihada ya kuondoleshea matamanio hasa ya wanawake na nini. Unapoona jamii ya watu ambao kwamba imezoea kuona picha nyingi za uchi na kuona utupu kwa kiasi kikubwa sana, inapelekea watu hao baada ya kipindi fulani kupoteza matamanio na kutamani wanawake, kitu ambacho kwamba kinaweza kikapunguza kiasi kikubwa sana na uwezo wa kuzaliana. Sasa binadamu ana kazi mbili kubwa, kuproduce na kuprotect. Hasa hasa mwanaume kuzalisha kwa maana ya mali, rasilimali katika mazingira, na kuzalisha watoto, yani kuendeleza kizazi pamoja na kulinda, ndo kazi kubwa za wanaume. Kwa hiyo mambo haya yanavyoendelea duniani kwa kiasi kikubwa sana yanadumisha na tuseme yanadunisha, hayadumishi, yanadunisha uwezo wa mwanaume kwenye kuproduce pamoja na kuprotect. Matokeo yake ni kwamba idadi ya watu duniani kwa kiasi kikubwa sana itapungua na itakuwa lengo lao litatimia. Hao wanaotaka jamii ama dunia watu wapungue, wana malengo yao. Tutakuja kuzungumza kwa undani zaidi, lakini kubwa ni kwenye kueleza kwa nini tunaona mambo haya mengi ambayo kama hayakuwahi kuwapo zamani ama yalikuwepo lakini kwa kificho, tumeanza kuyaona kuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo tuwe macho, na kuna ajenda kubwa sana nyuma yake wanajaribu kuipandikiza, hasa hasa kwenye jamii za Kiafrika ambazo kwamba zina culture ama tamaduni zilizokomaa kwa kipindi kirefu sana zenye kutaka kulenga kulinda maadili yetu, na ndio maana wanashinikiza kwa kiasi kikubwa sana mpaka tuyapitishe haya mambo kwenye sheria zetu za ndani tuweze kuya practice, na ukijaribu kupinga wanakuwekea vikwazo. Tunao mfano mzuri kama Uganda, amekataa ushoga na amepinga ushoga kwa sheria, amewekewa vikwazo, ananyimwa misaada na ananyimwa kila aina ya manufaa ambayo kwamba yanaweza kupiga hatua ya maendeleo kwenye taifa lake. Kwa hiyo haya mambo yanapigiwa sana chepuo, na nchi za Kiafrika tuwe macho. Haya mambo sio ya kawaida, wanajaribu kuya normalize kwa sababu jambo ukiliona sana ndo unalizoea. Kuna mzee mmoja aliwahi kuniambia kwamba ukiona dhambi umeshaizoea, unajua umeitenda mara nyingi zaidi. Kwa sababu dhambi kama hujawahi kuifanya, unavyoifanya mara ya kwanza unakuwa na woga kidogo kwenye kuitekeleza, lakini unapoifanya mara nyingi zaidi inakuwa ya kawaida. Ndio haya mambo yote tunayaona leo hii, masuala ya mapenzi ya jinsia moja, kupata ujauzito kabla ya ndoa, kabla ya kuoana, na mambo ya watoto wa kiume kuonekana kama wa kike, watoto wa kike kuonekana kama wa kiume, watoto kudharau wazazi wao, wazazi kutokuwa na sauti dhidi ya watoto wao kwa sababu wanaogopa mashirika haya sio ya kiserikali yanalinda haki za watoto. Masuala mengi ya kijingajinga ambayo kama yameinvolve yanamnyima binadamu sauti, na tunakuwa programmed kwenye mfumo fulani wa maisha ambao kama ndo wanataka wao tuishi kama wao wanavyotaka. Kwa hiyo mambo yote haya, set of development ziko nyingi sana, tunapaswa kuwa macho sana na kuzitazama, hasa kwenye kulea watoto wetu na hasa kwenye mazingira yanayotuzunguka kila siku. Kuna namna yanatudefine tuwe katika mfumo wao wanaohitaji. Kwa hiyo tuwe macho zaidi kwenye kutazama developments hizi, na tuwe macho zaidi na vipindi vya television tunavyoviangalia sisi kama watu wazima, tuwe kwa sababu mfano mzuri pia sisi wanaume tunaopenda mpira, shabikia timu mbalimbali, unaona kuna timu hizi mfano za Uingereza ama UEFA ama wapi, captain kabisa anavaa kitambara hapa cha captain cha ushoga ama kamba za viatu ama jezi, na wanakuwa na siku maalum kabisa wanapromote ushoga kwenye mchezo kama Premier League, ligi inayotazamwa na watu wengi zaidi duniani na moja kati ya mchezo maarufu zaidi duniani. Wanajaribu kutuma message gani? Kwa nini sisi watu ambao kama tumekubali kuoa wanawake, yani kuzaa na wanawake, kuwa kama binadamu wa kawaida, hatuna siku yetu duniani tunaosherehekea kama hii? Yaani kwa nini watu wa kawaida ambao kama wanaishi maisha ya kawaida hawai promoted na washerehekei haya maadili kama wenzetu upande wa pili wanavyosherehekea? Ndio ujue kuna ajenda maalum wanajaribu kuwa implanted kwa madhumuni makubwa. Kadri siku zinavyoenda tutazidi kuzungumza zaidi mambo haya na mtaelewa ndugu zangu wa Afrika. Kwa hiyo haya mambo sio ya kawaida, na hata wewe jichunguze msimamo wako, utakuwa umeanza kubadilika. Labda zamani nikwambie ulikuwa unachukia sana ushoga, yaani hutaki kusikia hata mtu akipiga stori za ushoga, lakini leo hii labda unasema ah, kwani mtu akiwa shoga mimi ananiumiza nini? Si yeye mwenyewe ndo kaamua.
Ujue uko katika process ya kuukubali. Hatua inayofuata ni kuukubali nyumbani kwako, ndani ya nyumba yako. Yaani kwa mtoto wako wa kiume umemzaa kwa wapunga, au mtoto wako wa kike umemzaa kwa msagaji. Baadaye kwamba shauri zake na maisha yake, kwa sababu ni process. Yaani hii yote unaandaliwa kisaikolojia, baada mwisho wa siku unakuja kukubali. Unaona? Kwa hiyo tuwe macho ndugu zangu wa Afrika, na tuelewe kuna ajenda kubwa zaidi inakuwa implanted kwenye vichwa vyetu na kwenye mazingira yetu. Na tusipokuwa macho tutabadilishwa dunia nzima, tutafuata mrengo wao wao wanavyotaka, na utakuwa ndio mwisho wetu. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, sina mengi ya kusema, lakini jichunguze na jitazame. Kama una comment na una cha kutuambia kama AfrikaSihami, comment hapo chini na tutapitia na tutafanyia kazi ushauri wako. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.